Okay, leo nimekuletea mfumo mpya. Huu ni mfumo wa kuifanya simu yako ya mkononi iwe inaonyesha kama vile Nokia ya zamani sana, ile Nokia ambayo walitumiaga mababa zetu, walitumiaga pia, naweza nikasema walitumiaga wazee wetu. Huu ni mfumo wa Nokia na kuletea uweke kwenye simu yako ya smartphone, utaweza kuenjoy kiukweli. Mara ya kwanza niliweka huu mfumo nilikuwa na furaha sana na nikaenjoy kwa sababu kama fulani hivi simu yako inakuwa ya kijanja, simu yako inakuwa nzuri, simu yako inakuwa inavutia. Sasa huu ni mfumo wa simu ya Nokia. Unataka nikuoneshe ni mfumo gani ambao unakwenda leo kukupa? Kumbuka tunaitwa Sauti ya Sifa na hii hapa ni Teacher Sauti ya Sifa. Njoo nikuoneshe mfumo wa kuweka simu yako iwe kama ya Nokia au kama ya button. Unataka kujua? Okay. Leo bwana nakwenda kukufundisha jinsi ya kuweka mfumo huu hapa unaouona mbele hapa. Huu ni mfumo ambao simu yako itakuwa ipo kama ya button. Zeni nadhani unaona hapa, hii ni Nokia ile ya mbele kabisa. Wale waliotumia Nokia nadhani wanajua huu mfumo. Hii ni simu yangu kubwa kabisa. Zeni nitakwenda kuanza step by step mpaka kufika hatua ya kuweka mfumo huu hapa mbele ya kioo na kuwa unatumika vizuri kabisa. Nikibonyeza moja na bonyeza mbili, tatu, nne, tano hivyo. Na pia nikipiga inapiga vile vile. Aha. Vile vile yani inapiga vile vile. Ngoja nitoe Bluetooth usikie. Umeona? Hii hapo. Hapo utakuwa umenipata vizuri sana. Hapo utakuwa umenipata vizuri sana. Na pia nikitaka kuzima Nokia yangu sasa hivi smartphone yangu, nadhani umenipata hapo. Sasa tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka mfumo huu moja kwa moja hapo kwenye simu yako na mfumo ukamilike kabisa. Step ya kwanza. Step ya kwanza itakubidi uwe na Play Store. Play Store ni application ambayo inasaidia kupata app zingine zozote au application zingine zozote, na ndio hii hapa unayoiona. Utaifungua, lakini wakati unaifungua hakikisha kwamba uwe na MB, uwe na MB kabisa. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya nawasha tu VPN yangu hapa, ambayo hii inanipa uwezo wa kuonekana, yani uwezo wa kupata MB za bure. Hii inanipa uwezo wa kupata MB za bure. Kwa hiyo nawasha tu hii VPN hapa, alafu then nikishawasha mambo yanakuwa mswana. Lakini na wewe kwako inabidi uweke bando au uwe na VPN kama hii ya kutumia MB bure. Na kwa wale ambao wanatamani kuunganishwa na mfumo huu, bado naendelea kuwaunganisha watu. Tuma neno niunge kupitia namba za simu za WhatsApp tu. Ukinipigia sipokei, ukijibu message ya kawaida, ukituma message ya kawaida sikujibu. Tuma namba hii 0757 73 64 98. Basi ngoja niwashe VPN yangu. Hii hapo. Nikishawasha hapo itaniwezesha mimi kutumia MB bure. Kwa hiyo utaenda Play Store. Play Store ndio hii hapa, utaandika Nokia. Hapa juu kuna search, andika Nokia. Ukishaandika Nokia zitakuja application nyingi sana kama hizi, kuna Nokia, kuna Nokia, lakini wewe chagua. So hizo ni message za kawaida. Wewe chagua Nokia hii hapa ambayo imeandikwa 2280 lunch. Chagua hiyo, utaibonyeza.
Ukishabonyeza iache ijae. Aha, hii application ikijaa itakuwezesha wewe kuweka mfumo wa simu ambayo itakuwa ni simu ndogo kabisa kwenye simu yako ya smartphone. Then tutasubiria hapa ijae. Naam, leo mtandao wa bure jamani, wale ambao mtaona video ambao mnaendelea kutumia mtandao wa bure uko kasi sana. Siku ya leo Ijumaa, hii ni Ijumaa, naweka kumbukumbu. Ijumaa tarehe ngapi? Tarehe 13. Leo mtandao uko vizuri sana, mtandao una kasi. Tunaotumia MB za bure tuna enjoy. Okay, hapa baada ya kuidownload wewe kwa MB zako za kununua na mimi kuidownload kwa MB zangu za bure, tuta open. Nikisha open zeni itakuja inaniletea hivi. Hivi maana yake inakwambia uchague simu ambayo unataka kutumia. Ni simu gani ambayo unataka kutumia? Ni mfumo gani ambao unaupenda? Zeni wewe utakuja hapa kwenye set default launch. Ehe, utabonyeza hapa kwenye mfumo kwenye hizi mikono miwili tap. Ukishabonyeza hapo itakuletea programu yako ya simu. Mimi programu yangu ya simu hapa kuna miliki simu, pia kuna Quick Setup. Wewe utabonyeza tena kadoti yako utakamisha hapa kwenye Nokia Launch. Tap. Umeona? Ukishahamishia hapo unabonyeza yes. Basi unakuwa umemaliza. Si umeona? Hapo unakuwa umemaliza. Mfumo huu hapa. Umeona? Hapa juu itakuruhusu touch, lakini huku chini itakuruhusu utembeze, yani kwa kubonyeza mimi hapa moja. Yani itaruhusu nibonyeze kama hapa, nikibonyeza hapa, yani nikibonyeza hapa natoka. Lakini pia nikibonyeza hichi cha kuwashia ndio jinsi ya kuzima huu mfumo. Kwa hiyo ukibonyeza hicho cha kuwashia ukagandisha, utakwenda kubadilisha tena mfumo wako wa simu. Hebu nibonyeze tap. Muona mfumo wangu wa simu umekuwa hapo. Lakini pia nikitaka tena kurudisha ule mfumo, tabonyeza tena hii application tap. Nikishabonyeza kama kawaida nakuja kuna Nokia. Kisha kuja kwenye Nokia, basi mfumo huu hapo umewaka. Hapa nakwambia kubonyeza hapa utaenda setting. Hapa ni setting hapa. Lakini pia hapa ni go to. Inamaanisha hapa imekaa camera, snake classic game. Nione. No, kidogo nishangae mpaka na magame analeta. Lakini pia hapa kuna XT launch. Ukibonyeza hapa ndio vile vile kuzima, yani una XT launch. Umeona? Una XT launch. Kwa hiyo hapa unaendelea tu kuenjoy. Mimi napenda ni enjoy na mfumo huu hapa. Wewe haupendi? So tumalizie kwa kusema kwamba wale ambao wanataka kujiunga na ka MB Kabule, kuna group letu kule WhatsApp linabidi lijae watu ambao watu watakuwa wanapokea mafaili, pia watakuwa wanaingia bure kabisa. Kuna mitandao zote, TikTok, wapi wapi, kama mimi ninavyo enjoy. So tuma neno niunge kwenda namba ya simu ya hapa 0757736498 sirudii. Na pia ukituma message ya kawaida sikujibu kwa sababu nimesema ni WhatsApp tu. Pia ukinipigia sitopokea kwa sababu nimesema ni WhatsApp tu. Tuma message hiyo utaungwa muda wowote kwa sababu watu ni wengi. Okay. Nadhani umejifunza jinsi ya kuweza kuweka mfumo wa button kwenye simu yako ya mkononi, lakini itakushangaa sana kama bado hujasubscribe. Watu wengi sana wamekuwa wakiangalia video zangu lakini hawasubscribe. Nini maana sasa? Nini maana? Maana ya kusubscribe maana yake ni kunisupport. Sasa kama utakuwa unisupport, mimi nitatoa video za nini sasa? Hata kama wewe mtazamaji unanitazama sasa hivi, wewe unisupport au subscribe au like, wewe unataka tu uangalie material yangu afu uondoke au toe comment. Nini maana sasa? Nini maana? Hakikisha bwana una subscribe ili kunisupport, lakini pia una like, pia una comment. Nadhani umejifunza jinsi ya kuweka mfumo wa button, mfumo wa smartphone. Yani huu ni mfumo ambao utaweka wewe simu yako itakuwa yani smartphone button. Nadhani umeenjoy. Tukutane wakati mwingine.